Mambo ni moto huko Msimbazi. Wakati Simba imeendelea kuongezea mikataba nyota wake akiwamo kipa Beno Kakolanya aliyesaini mkataba wa miaka 2, ishu ya beki kisiki Joash Onyango imepamba moto. Onyango anayefahamika pia kwa utambulisho wa nusu mtu nusu chuma. Bwana, hii ni Talent Online TV, asante na karibu. Ni kwamba tu kutokana na ugangari wake kazini amestua baada ya kuzuka kwa tetesi za kutakiwa Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Kutokana na jambo hilo, kupitia gazeti la Mwanaspoti limefahamu kuwa uongozi wa Simba umeitana na kufanya kikao cha kimya kimya ili kujadili suala la Onyango, na maamuzi ambayo wamekubaliana ni kumuuza bali si kumuuza bali ni kumuongezea mkataba mpya. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza tayari mtendaji mkuu Barbara Gonzalez amempa taarifa Onyango kupitia email pamoja na wakala wake aliyopo Kenya juu ya nia yao hiyo. Nukuu, anasema tayari tumewataarifu Onyango na wakala wake kupitia barua pepe huku kuwa tunahitaji kumwongezea mkataba mpya wa miaka 2 ambao utaanza mara baada huu wa sasa kumalizika. Mkataba wa awali ulikuwa miaka 2 ambao utamalizika mwishoni mwa msimu ujao, lakini kutokana na kiwango bora alichokionyesha Onyango tumeamua kumwongeza mwingine wa miaka 2 ambao utamalizika 2024, alisema mtoa taarifa na kuongezea kuwa tumefanya hivyo kutokana na timu kuhitaji mchango wake, lakini kama kuna ambao watakuwa wanataka huduma yake tutaweza kuongea nao, huku akiwa na mkataba mwingine wa Simba. Onyango alisajiliwa na Simba msimu huu kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Gor Mahia ya Kenya, lakini usajili wake ulizua mvutano wa pande mbili kati ya viongozi wa klabu hiyo, wengine wakitaka apewe wa muda mrefu na wengine wakitaka apewe mkataba wa muda mfupi wakiamini umri wake ni mkubwa. Jambo hilo lilipelekea mchezaji huyo kusaini mkataba tofauti na makubaliano ya kimaslahi ya awali, lakini huenda sasa atakwenda kupata pesa ya maana kutokana na ubora wake alionyesha, huku akiwa na ofa nyingine mkononi. Lakini pia Gomez naye ametia neno ni kwamba katika hatua nyingine kikosi cha Simba kinarejea leo mazoezini baada ya mapumziko ya wiki moja mara baada ya kurejea kutokea Mwanza walipocheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Wachezaji ambao hawapo katika majukumu ya timu zao wachezaji ambao hawapo katika majukumu ya timu zao za taifa wanatakiwa kurudi kambini leo Jumanne, jana Jumatano ili Jumanne kumradhi, ili kuanza ratiba ya mazoezi ya ndani gym na mengineyo ambayo yatasimamiwa na kocha wa viungo Adel Zrani. Sina la ziada, naomba nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya Talent Online TV. Kwa